Makubaliano hayo yamesainiwa jijini Dar es Salaam na watendaji wakuu wa mashirika hayo na kushuhudiwa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye na Kaimu Balozi wa Oman nchini. Akizungumza kabla ya kusaini kwa makubaliano hayo, Posta Master Mkuu wa Shirika la Posta Tanzania Macrice Mbodo amesema miongoni mwa mambo yaliyokubaliana ni kuwa na duka mtandao la pamoja, jambo litakalo nchi kununua bidhaa na kusafirishiwa hadi walipo na mashirika hayo.
Mheshimiwa Waziri, hati ya makubaliano ya ushirikiano kati ya Posta ya Tanzania na Posta ya Oman utakayoshuhudia utiaji saini hivi punde ina maeneo 17 ya ushirikiano ambayo si tu yanalenga kuboresha utendaji kazi wa mashirika haya mawili, lakini pia yamelenga kupanua wigo na kuongeza ufanisi wa utoaji huduma wa mashirika haya kwa wananchi wa Tanzania, Oman na kwingineko kote duniani. Maeneo makuu matatu tu kati ya hayo maeneo 17 ambayo tunakwenda kushirikiana. Eneo la kwanza ni uunganishwaji wa maduka mtandao. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika eneo hili Posta ya Tanzania na Posta ya Oman zinakwenda kuunganisha maduka yake ya kununua na kuuza bidhaa kwa njia ya mtandao, si tu baina ya nchi hizi mbili, lakini majukwaa haya pia kuyaunganisha na majukwaa mengine duniani.
Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye ameyataka mashirika haya kuongeza ushirikiano na mashirika mengine ya posta ili kuweza kusogeza zaidi huduma kwa jamii.
Sana pande zote mbili kwa utayari wa kushirikiana kwenye utoaji wa huduma kwa wananchi. Hongereni sana. Pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana nyote kwa kuzidi kupanua wigo wa huduma mnazozitoa ndani ya nchi na nje ya mipaka ya nchi zetu. Hizi ni jitihada za kiubunifu za hali ya juu kwa kuzingatia mkazo wa serikali ya awamu ya sita hapa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ya kuifungua Tanzania kimataifa, kurudisha na kuimarisha mahusiano ya taifa letu na mataifa mengine mbalimbali kwa njia za kidiplomasia na kibiashara. Hivyo hatua hii inaonyesha jinsi ambavyo shirika letu la Posta Tanzania linavyokwenda sambamba na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuifanya Tanzania ishirikiane na mataifa mbalimbali katika kutoa huduma na kuboresha huduma zetu. Elezwa na Posta Master Mkuu, ushirikiano huu ni wa manufaa kwa pande zote mbili. Manufaa hayo hayaishii kwenye hizi taasisi tu, bali unaenda hadi kwenye serikali zetu zote. Msemo wa pamoja tunapata zaidi, together we achieve more, utatupitia kupitia ushirikiano huu. Ni matumaini yangu kwamba tutaimarisha ushirikiano huu na kuona namna ambavyo kwa pamoja tunafaidika.
Naye mtendaji mkuu wa shirika la Posta Oman Nasser Ahmed Nasser Al-Sharji amesema mabadiliko ya teknolojia ndiyo sababu iliyopelekea kuingia makubaliano ili kuweza kwenda na wakati.
Tunaandika historia ya kutiliana saini ya makubaliano ya ushirikiano wa kibiashara baina ya Posta ya Tanzania na Posta ya Omani. Mageuzi ya utendaji unaofanywa na unaendelea kufanywa na Shirika la Posta Tanzania yameipa heshima Posta ya Tanzania kimataifa, na ndiyo maana na sisi tumeona fursa ya kuja kushirikiana nao. Mimi na bila shaka watendaji wakuu wa posta za nchi nyingine tuna imani kubwa na utendaji wa kazi wa Macrice Mbodo, na tunatarajia mafanikio makubwa zaidi kwa Posta ya Tanzania na mashirikiano yake na posta zingine.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.